Kama we ni mjanja unakuwa unafahamu time hii ndio ile time ya kuitazama Instagram post ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. It's weekly entertainment show kutokea Bongo5. Mimi naitwa Lati, Latty. Ilivyoanzaga bwana, anti anatoka na Iyobo, anamuonea anti, anamfanya Iyobo awe ki-Ben10 wake. Tukamuona Wolper pia na Brown, ikasemwa semwa ki-Ben10, kisha Dogo Janja akaja kuprove wrong kwamba hata ki-Ben10 anaweza akamuoa mwanamke ambaye mtu mzima na anayejielewa na mrembo pia kama Irene Uwoya. Pia tumeona star mwingine wa muziki nchini Tanzania, anamzungumzia Fetty. Kutokea upande wake wa Instagram, bwana Fetty kaamua kutuonyesha kwamba hata na yeye kaolewa na ki-Ben10 wake. Fetty bwana ni yule sister ambaye alidai kwamba amezalishwa mtoto na Nay wa Mitego, kisha Nay kamtelekeza, lakini siku chache Fetty zilizopita akadai kwamba ile ilikuwa ni kiki, alimpa Nay shilingi 500,000 ili watengeneze kiki, na unajua bongo bwana, maisha ya muziki bila kiki hayawezi kwenda. Lakini pia Fetty na sisi tuna hofu huenda iondoa nayo ikawa kiki na ki-Ben10 wako ili uweze kutoboa vizuri. Wabongo tunaelewa siku hizi. Tumeona mtu mzima Diamond Platnumz akiendelea kufanya vizuri katika upande wa muziki, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz amedhihirisha hilo baada ya siku ya jana kufanya mahojiano na kituo cha redio cha The Beat 103.6 kilichopo Uingereza na kudai kuwa ifikapo mwezi Desemba, kama sio tarehe za mwanzo mwanzo hivi, ile A Boy from Tandale inaweza ikadondoshwa soon. So cha msingi tu ni kwamba tumsikilizie mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ana bang vizuri na ngoma yake Hallelujah, kwamba anaweza akaachia albamu yake Boy from Tandale. Hivi unadhani kwenye Boy from Tandale kuna ngoma gani hivi tukiachana na Hallelujah, eh? Kuna Eneka, hata Zilipendwa inaweza ikakaa cause ni ngoma ya group pia. Mara nyingi mastaa wengi wakifikisha viewers wengi katika ngoma zao, na hasa ngoma ikiwa mpya, na kama wakati mwingine anakuwa na hofu kuwepo kwa ngoma nyingi, huenda ngoma yake isiweze kufanya vizuri. So bongo tu, hata mbele mwanangu, mtu mzima ama mwanadada Tiwa Savage ameonekana akifurahia mafanikio ya ngoma yake ya Malo kupata viewers milioni 1 ndani ya siku 4. Imagine kwamba ngoma yako umeitoa afu ina siku 4 inapata viewers milioni 1. Hata bongo imetokea mtu mzima Aslay kupitia ngoma yake na Tamba alifikisha viewers milioni 1 kwa siku chache tu. So kwetu ni kawaida kibongo bongo, ile nadhani Nigeria ni kitu kipya hivi. Nashukuru kwa kunitazama kupitia Instagram post. Tukutane tena kesho, kwani kesho nayo ndo siku. Kumbuka leo ni TBT, unaweza kunitag ama kututag Bongo5 picha yako ya TBT kupitia upande wetu wa Instagram kwa kutufollow there. Kumbuka ukitufollow unafahamu vitu vingi sana kutoka hapa Bongo5, lakini pia upande wa YouTube pia unaweza kusubscribe YouTube account yetu kufahamu nini kina happen upande wa YouTube, lakini upande pia wa Facebook unatakiwa kulike page yetu, lakini pia Twitter unatakiwa kutufollow. Kumbuka bwana, hii ndio Instagram post inayokujia kila siku za wiki. Endelea kutufuatilia kupitia website yetu ambayo ni www.bongo5.com. Till next time, I see you.